Mimi Mussa Ali ni ndugu wa marehemu. Mimi ilikuwa siku ya tukio, ilikuwa saa 12 asubuhi. Nilipata taarifa, nilipigiwa simu, bwana, huku kuna matatizo kidogo, ndugu yako huku bwana hali mbaya. Kwa taarifa za kwanza, Mdogo wangu Abdallah Ali.
Ndugu yako yupi, labda mtaje jina lake? Mkoje wewe na Abdallah Ali, labda pengine mko baba mmoja mama mmoja au mko vipi?
Abdallah Ali ni baba mmoja mama mmoja, mi ndugu yangu wa tatu.
Aha.
Nikapata taarifa kwamba amepatwa matatizo, nikawa sijajua matatizo hayo matatizo gani. Baadaye baada ya kufuatilia nikapata taarifa kwamba yule bwana aligombana na abiria. Nikajua abiria hao labda walimpiga wote, kumbe sio wote, aligombana na abiria mmoja tu ambaye walikuwa wakidaiana chenji.
Chenji hiyo ilikuwa ni ya shilingi ngapi labda?
Chenji hiyo ilikuwa ni ya shilingi 1000 ndio aliyotoa huyo alomsababishia ajali yake. Alitoa 1000, yeye akawa anasema kwamba alitoa shilingi 10,000. Kabidi ndugu yangu ule akakataa, akamwambia mimi hujanipa shilingi 10,000, ulinipa 1000 tu. Baada ya hapo yule abiria akaamua aanze kumkaba, akamkaba na kumkunja mpaka wakatoka abiria pale, wakajaribu kumsaidia ikiwa alishindwa kutokana na kabari ilikuwa kali sana. Mwisho wake wakamwambia dereva, wana gari ipeleke polisi huku wanauana. Ikabidi dereva yule akapeleka gari kituo cha polisi cha Tandika. Baada ya kufika pale, yule bwana aliendelea tu kumkaba, hakuwahi kumwachia mpaka baada ya baadhi ya abiria waliposhuka, wakatoka maaskari pale kumchukua yule bwana, akawa bado tu kamng'ang'ania. Baada ya kumshusha ndo kumwachia yule bwana na kuanguka chini na kupoteza maisha yake.
Kwa hiyo ndugu yako nataka kutuambia kwamba amefia kituo cha polisi kwa kipigo wakati polisi wakiwa hapo hapo kituoni.
Baada ya kushuka kwenye gari, maana baada walivyoipeleka kituoni ile gari, askari walivyotoka kwenda kutaka kusaidia pale. Kwa hiyo kuona ile tukio ndo wakaamua wampige yule bwana. Wakampiga yule bwana ndo kumwachia. Walipomwachia ikabidi yule aanguke chini na kupoteza maisha yake.
Sasa labda pengine msiba wa ndugu yenu ulifanyika wapi?
Msiba wa ndugu wetu ulifanyika kijijini kwetu Mtawanya, yaani ni nyumbani kwetu kabisa.
Alizikwa lini?
Alizikwa tarehe siku ya Jumamosi. Yes.
Sasa mkiwa kama ni ndugu wa marehemu, labda pengine mmejipanga vipi kisheria, nini kinaendelea mpaka dakika hii?
Sisi mpaka dakika hii kusema kweli tunafuatilia, sababu ndo mwanzo huu, imani ndo tumeanza vyanzo, tunafuatilia sisi mpaka tujue mwisho wake.
Aha. Labda pengine mlikuwa mnaishauri nini serikali wakati ndugu yenu ameshapata matatizo kama hayo sasa?
Sababu sisi bwana, kwa upande wa serikali katika ushauri wetu sio kwa tuomba tu waliangalia hili swala, kwa sababu limeshakuwa swala zito sana, kwa sababu marehemu kwanza ameacha familia na wakati wenyewe huu mgumu, inabidi serikali nao waangalie hili swala vile vile, na ule mtu ikiwezekana, kusema kweli, sio naomba achukulie hatua kali ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanaofanya mambo kama haya.
Basi asante sana, nakushukuru sana ndugu na nakupa pole sana kwa msiba uliowakuta.
Asante sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Naitwa Snura Mushi, Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.